Mapigano yaliyokuwa yakisubiriwa kwa hamu na ghamu kati ya Majembe na Mbavu the Destroyer hatimaye yalifanyika tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026 katika ukumbi wa Kasarani Indoor Arena jijini Nairobi.
Wewe patwa moja ya tumbo.
Tukio hilo lilivutia mashabiki wengi waliokuwa na shauku na kuona nani atakayeibuka kidedea kati ya wapiganaji hao wawili waliokuwa wakipewa nafasi kubwa kabla ya pambano hilo.
Halo, halo, halo. Weka mawe, weka mawe, weka mawe, weka mawe, weka mawe. Ni mbaya, ninakuzima Majembe wewe.
Sasa pambano hilo lenyewe lilikuwa la vuta ni kuvute, huku kila mpiganaji akionyesha uwezo mkubwa ulingoni. Hata hivyo, pambano hilo lilimalizika kwa knockout na mshindi kutangazwa rasmi mbele ya umati wa mashabiki waliokuwa wakishangilia kwa nguvu.
Ushindi wa hili pigano by TKO sio mwingine wala ni Majembe.
Mshindi wa pambano hilo alipata zawadi kubwa iliyojumuisha gari, mkanda wa ubingwa, pikipiki ya michezo pamoja na zaidi ya shilingi milioni 2.5 za Kenya.
Ndugu brother, wapenzi watazamaji, amegongwa wapi?
Baada ya pambano hilo, Mbavu the Destroyer alijitokeza hadharani akidai kuwa alionewa kwa kupigwa knockout hiyo na kusisitiza kuwa hakukubali matokeo hayo.
Ulidhani umenivunja njwanga, ukadhani umenimaliza, si ndio? Sasa iko hivi mtu yangu, hizo mayai mbili niwekee moja, mayai moja ni yangu, na nimejaa ngori na itakuwa mbaya.
Hivyo kutokana na malalamiko hayo, tayari kumeanza kuzuka tetesi na uwezekano mkubwa wa kufanyika kwa pambano la marudio, na hii ni kati ya wapiganaji hao wawili, yani Majembe na Mbavu the Destroyer.
Mbavu Majembe, Majembe Mbavu, Mbavu Majembe.
Zaidi ya hayo, baadhi ya taarifa zinasema kwamba huenda pambano hilo la marudio likafanyika katika eneo lisilotarajiwa huko State House, jambo ambalo limezua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki na wadau wa mchezo huo. Sasa swali linakuja kwa wewe shabiki wa hashtag ya leo. Je, kweli pambano la marudio litafanyika au hizi ni tetesi tu za mitandao ya kijamii?
Mbavu anakaa stand by miss. Kamata, chukua.
Usikose kusikiliza hashtag ya leo kila siku Ijumaa saa 10 jioni ndani ya Dayo YouTube channel.